Mr. Speaker, kama Ruto anategemea hii ndio wafuasi wake, then automatically ashaenda nyumbani. Mr. Speaker, jana nilikuwa hapa na tulikuwa tunaongea mambo hapa kuhusu Sifuna, na kasikia mwingine akisema Sifuna ni moto wa karatasi. Sikukuwa na uwezo wa kumwongelesha, lakini saa hii wacha nichukue nafasi nimuelimishe kidogo. Sifuna is a wave. Sifuna saa hizi amepita mambo na ODM, amepita mambo na chama. Sifuna saa hizi ako pale stage ile category ya kuangaliana Ruto macho kwa macho. Mr. Speaker, nikiangalia katika Biblia mambo ya Elijah na Elisha, baada mwisho wa Elijah, Elisha had to take over. Elijah ni hiyo spirit ambacho amepata Sifuna kutoka kwa Raila ni hiyo spirit. And that is why, Mr. Speaker, hata saa hizi Sifuna akikohoa utasikia kila mtu anasherehekea Sifuna amekohoa. Sifuna amepanda to an extent, hakuna Jumapili utakosa pastor mmoja, wawili, watatu pale makanisani wakipreach about Sifuna. So Sifuna ameenda, and remember pale Musa aliachia ni Joshua ama ni Aaron? Pale alimwachia sio pale Aaron aliachia, na pale Aaron aliachia Joshua sio pale Joshua alifikia. So pale Raila alifikishia Sifuna, we believe Sifuna anaenda mbali zaidi. Now watu wakasema Ruto ni two term. Nikakaa chini kuanza kufikiria because nimewaambia mara mingi sana kwamba with the politics za Kenya lazima ukuwe umeconsolidate ground block fulani umeifunga ndio upate jinsi ya kunyakua hiyo kitu. Lakini kama hauna ground, hautakuwa na uwezo wa kuinyakua, hautakuwa na uwezo wa kuiba. Imeenda mpaka chini. Mawathe, kama kuna siku Wakamba watakuja kutawanyika na muache, that's the end of Mawathe. Lakini kama bado Mawathe ana command Wakamba wote hapa, atawaweka pamoja, alafu anachukua ile analetanga na lori na makondena na nini, bado ataendelea kuwa MP upende usipende, sababu amefunga hiyo block. Sasa hii ingine ni ya kuweka tu na story inaisha tu, inaenda tu mpaka MCA. Sasa Ruto alikuwa ametegemea Nyanza, Nyanza imepasuka. Nimeona kumekuwa na mazishi ya MCA hapo Ugunja leo. Nilipokuwa nasikia oh, ati Siaya Orengo hayuko, ati oh, Orengo amekaribishwa pale kama king. Alafu hapo unasema pale ati wanasema two term. And by the way, mashemeji zangu, as we speak, Albert ako chini, futi 6 chini. As we speak, huyu kijana ameoa hapa juzi anaitwa Yamo ama somebody ako chini. Wengi wenu wa watu wenu wako chini. Saa hizi Tuju analia kama mtoto, kama mtoto sababu ya hii regime. Alafu wewe, sisi hatuwezi fanya ya Kikuyu, sisi ni two term. Wewe mjinga, wewe mjinga, tumia akili. Wave ishapinduka, kila kitu ishapinduka. Saa hizi watu wote kila pahali ni one term. Nikiona Gladys akijipiga kifua na wengine hapo wanasema ati Nyanza ni two term. Gladys akijipiga kifua deputy wake saizi asha resign, kumaanisha deputy wake tayari anataka kwenda hiyo kiti, na whoever will follow deputy wa Gladys hatakuwa na mambo na ODM, hatakuwa na mambo na Ruto. So at the end of the day, hata Ujaluoni hakuna two term, tusidanganyike. Western ndio hii, Western ndio hii. Niambie kama Ruto atapata even 10% Western. 10. Na huyo Mudavadi wake na huyo Wetangula wake 10. Saa hizo Wetangula ameanza kujililia kama mbwa imeona python. Ushaona mbwa ikisongea pamoja inalianga ikirudi nyuma namna hii. That's what Wetangula is doing saa hizi.
Analia, tafadhali tukae kwa amani, tusemezane, tukae kitu moja, because this thing ishatoka mikononi mwao. And Ruto alienda akajivalisha ngozi ya kondoo na akakuja kwetu akaanza kuimba hustler na akatumia sisi kuclinch that seat. Sasa hii sasa hawezi kuja kuvalia ngozi ya kondoo katikati yetu unless aende binguni avalishwe mavazi ile ya angel, akuje kwetu akiwa na hiyo mavazi, pengine mtu anaweza mkubali, but ataendaje? Na yule mtu alikuwa anatusafisha, alikuwa anasafisha hao watu na muosho mmoja, alafu mtu anarudi anakuwa mweupe kama pamba, ashapumzika. Na nitaka kuonya Ruto kitu moja, na spika amekuwa hapa akiongea jambo lingine mpaka nikafikiria like mlango ingekuwa hapo ningepitia hapo. 2027 hakuna mambo ya kunyang'anywa, alafu mtu anapanguza macho anaenda miezi mbili tatu anarudi mara nusu mkate, mara broad base, mara handshake. Saa hizi hakuna. Hao walikuwa wanatuambia hapa ati hao ndio wanajua ile ya kurusha mawe alafu unangoja tear gas ukimbie. Hakuna. Mr. Speaker, nikiona pale Western Trans Nzoia Commando risasi ikirushwa anaangalia namna hii bila kushutuka. Ingine ikirushwa anaangalia hivi mpaka bodyguard wake ndiye anakuja kumtoa, lazima mngeke ndani. Mr. Speaker, nikiona Sifuna ako na ile courage ako nayo, Tonisi nakwambia watu msikimbie, kaeni this time round, funikeni hiyo kitu kama nungi ya jana. Mr. Speaker, nikiona Ndindi Nyoro akiwa na that courage ako nayo saa hizi as we speak, nikiona Babu Owino akiwa jinsi alivyo, Mr. Speaker, this time round hata iba, this time round hata nyang'anya, na akidhubutu, wacha tungoje. Mr. Speaker, ninaona hapa ndugu yangu Alfayo. Jana mheshimiwa alikuwa anamuuliza, wewe ni Mungu, unajua kila kitu kila kona. Because yeye anaonanga he is the brave kuliko mtu mwingine yeyote yule. But this time round, na wakati Ruto aliingia kwa kiti watu walikuwa wanamsifu, mara ni genius, mara anajua kila kitu. Na nikamwambia that time, na bado nawakumbusha, kama kuna president ataenda nyumbani akiwa ameaibika kwa njia isiyokuwa, kwa njia mbaya, kwa njia ya madharau, Harambee! Tafadhali wale watu mngali kwa two term, tafadhali hebu fikirieni tena. Thank you, Mr. Speaker, sir.